Tumeielezea jumuiya ya kimataifa kwamba hatua zote ambazo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limezichukua kwa kufanya mabadiliko katika sheria ya vyama vya siasa na sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lengo lake ni kuimarisha uwajibikaji na uwazi katika uendelezaji wa shughuli zake, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba misingi na tunu za taifa zinaheshimiwa na kuendeleza, ambazo zimeifanya Tanzania kuwa nchi yenye umoja, amani na utulivu kwa miaka yote hii. Na pia tumehakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu na uchaguzi huo utafanyika katika njia iliyo wazi ya haki kama ilivyo kawaida yetu katika miaka yote ya nchi yetu. Na tumehakikishia jumuiya ya kimataifa kuwa tutaendelea kutekeleza na kuheshimu haki za binadamu kwa Watanzania wote kama ilivyo ada yetu bila ubaguzi wa aina yoyote ile kwa mtu yoyote yule. Na hivyo madai yoyote yanayofanywa dhidi ya Tanzania katika kipindi hiki ambapo tunapambana na rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, madawa ya kulevya na madhara yengine yote zina lengo la kuifanya Tanzania kuendelea kuwa mbia imara katika maendeleo ya nchi yake na maendeleo ya kimataifa. Utungaji wa sheria ya kupata taarifa, yani Freedom Access to Information, na sheria ya huduma za media za vyombo vya habari, yani Media Services Act, zimetungwa kwa lengo la kuimarisha na kuweka mazingira mazuri zaidi kwa waandishi wa habari kufanya kazi zao vizuri zaidi nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuhakikishia wanapata mishahara mizuri, wanakuwa na ulinzi na bima na mikataba yenye hakika katika shughuli zao.